Wapi? Mbona una utoto mwingi sana? Mimi nilishakwambia nakupa nafasi ya kuwa na mimi. Kila unachokihitaji nitakupatia. Ukizingatia mimi ndo nayekusomesha. Unaishi kwangu. Unakwama wapi?
Shemeji, mimi siwezi kuwa nawe kwenye mahusiano shemeji. Mimi naogopa. Alafu mimi bado mdogo sana shemeji kuwa na wewe.
Bado wewe hauna utoto mpaka mimi ninakufuata wewe ushakuwa. Kwa hiyo fanya maamuzi. Unaweza kukosa vitu vizuri kwa jambo dogo tu, na unaweza ukapata mengi makubwa kwa kunipa mimi kile ambacho ninachokihitaji. Nafikiri unaona hutaki kuelewa nini mimi ninachokihitaji. Nakupa nafasi nzuri ya kuwa na mimi. Nitakufanyia mengi mazuri, hutaki nifanyeje?
Zingatia ni shemeji yangu, bali dadangu ndio ulomuoa. Siwezi kuwa nawe kwenye mahusiano.
Kwani subiri nikwambie, ina maana wewe utapita unatangaza huko? Kwa vile natembea na shemeji?
Hapana. Siwezi kufanya hivyo.
Sasa fanya maamuzi. Kama utashindwa kutekeleza ninachokueleza, utarudi nyumbani kwenu na sitokusomesha, sitoendelea kutupa hela yangu kipuuzi.
Hapana.
Wewe na dada yako mtarudi huko kwa nyumbani kwenu, bora mtu wangu.
Hapana shemeji, sisi ni hivyo. Unaongea maneno makali hivyo.
Basi fanya maamuzi. Kama utafanya maamuzi, mimi na imani tutaenda sawa. Umeelewa?
Rizika ukipata chongeza subira, kwenda mbio sikupata umtii Mola.
Wewe mama nani?
Kanikate mabuko asema limira. Maneno ya wahenga walionena kale, Kanikate mabuko asema limira. Ni maneno ya hekima yenye mazingatio. Binya kono kubinya, Mande mwamba ukakemya pendo ainu kaise mwamba. Tucheze msondo ngoma. Tuanze sasa, watu wote tuinuke, tucheze sasa. Kono kubinya kono kubinya. Mande mwamba